Danganya kwa sababu Mungu alisema kwamba chochote upandacho, haleluya, chochote ufanye nini? Ndicho utakacho. Usipopanda, apandaye haba huvuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moyo unapotaka kukudanganya hauji haraka, unakwenda taratibu, unakudanganya taratibu, tena unakwenda kidogo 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 kidogo, unatumia nguvu ya mwili. Haleluya! Mawazo ya mwili yanakuja taratibu. Kwanza kinachotakiwa inaleta moyo, mwili ule unaleta huruma. Unapoanza kuleta huruma, wazo linakuja kwamba huwezi, na wazo linapokuja kwamba huwezi, unaona umeshindwa tayari, umejifanya wewe umeshindwa tayari, umeshajifanya moyoni umeshindwa tayari. Moja kwa moja wazo linalokuja linasema kwamba sasa cha kufanya kaa, si ndio? Hata asubuhi vidanganywa sana, asubuhi vidanganywa kweli. Wewe mwenyewe shahidi moyoni mwako, haukudanganywa asubuhi. Umeshindana sana kuamka, ulikuwa unadanganywa, ah, amka, muda bado, si ndio? Umedanganyika sana. Sasa Biblia inasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Haleluya! Kama mlipatana kitu alafu moyo unakwambia kwamba hausifanye hii, hata mwingine sasa kafanya, kwani Jumatano usipoenda kanisani kuna shida? Eh, si anaenda na katibu wa nyumba anaenda na Kaseja, wataenda wale ndio wenyewe wenye dhambi, si ndio? Moyo unakudanganya kwamba wewe usiende kuchukua mahali pa Mungu, na wewe ukadanganyika. Akasema Yakobo vizuri, mimi nazungumza mimi, wewe unaandika, maana unajua hiyo mistari. Yakobo sura ile ya kwanza anazungumza vizuri sana, mstari ule wa 12 nadhani, mtu akijaribiwa asiseme najaribiwa na nani? Na Mungu. Maana Mungu hajawahi kumjaribu mtu, wala yeye mwenyewe hajawahi hajaribiwi. Lakini ukiona mtu anajaribiwa, anavutwa na kudanganywa. Usidanganyike. Haleluya, usidanganyike. Mtu aliyedanganyika kwanza ni wa kwanza kukata tamaa. Haleluya. Mtu aliyedanganyika ni mtu wa kujitetea. Mtu aliyedanganyika ni mtu wa kuchambua mambo ya mwingine, hawezi kuchambua ya kwake, maana amedanganyika. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa anazungumza maneno mazuri sana kwamba hakuna siku tajiri akaanza kumwongelea maskini. Hakuna hata siku. Uliwahi kuona tajiri anaongea maskini, anamwongelea maskini? Yule bwana hajawa maskini na nini? Ah, bwana nini? Uliwahi kuwaona hao tajiri? Watu wamekutana matajiri wanaongea hicho kitu. Lakini masikini akikutana, fulani ana hela, ana hela kweli, ana hela. Hawa ni masikini, moyo unawadanganya kwa wao hawatakuwa na hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamedanganyika tayari. Wewe ni mshindi tangu mwanzo. Sema mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Usidanganyike, wewe ni mshindi.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Kisayansi cha kawaida, sayansi ya kawaida. Nadhani hii sayansi itawasaidieni sana.
Amen.
Sijui kama nizungumze askofu na nizungumze sayansi ya kuzaliwa. Sayansi ya kawaida, ili ujue wewe ni nani. Sayansi ya kawaida inakwambia wewe ni mshindi tangu kutoka tumboni mwa mama yako. Kabla hujafika tumboni mwa mama yako, kulikuwa na wenzako wengi sana, mlikuwa mnafukuzana, mmefukuzana sana kwa nguvu, lakini mbegu ya kwako ikashinda, ikatunga mimba ya kwako. Wengine walifia mlangoni, wewe uliingia. Wewe ni mshindi. Haleluya! Sasa kama ni mshindi toka kuzaliwa, halafu leo na moyo unakudanganya kwamba wewe ni mshindwa, unashangaza. Mungu anakushangaa, hata shetani anakushangaa. Kama shetani yupo, basi anakushangaza, maana wewe ulikuwa mshindi tangu tumboni, kabla ya tumboni mwa mama yako ulipiga mbio ukafika. Haleluya! Sasa kama ulipiga mbio ukafika, ukapata kutunga mimba na ukazaliwa na ukatoka, yaani mambo yote, magonjwa yote yamekupita, kila kitu kimekupita, wewe sio mshindi. Wenzako hawajafa, uliosoma nao hawajafa, wewe ni mshindi kuliko. Lakini moyo sasa unakuja unasema kwamba wewe, yaani umefika mpaka umekuwa mchungaji, lakini bado moyo unakuambia huwezi. Usidanganyike.
Kwa wengine. Mungu hataki kuangalia mawazo ya mwingine, anataka ushinde wewe, na umeshinda wewe, na mpaka leo upo, manake umeshinda. Hata salamu yako tu ya Kiswahili sina kwambia umeshinda, inakwambia kabisa salamu ya Kiswahili kabisa, umeshinda. Alafu wewe una moyo unakudanganya, unakwambia wewe bwana utashinda wakati nimeishi. Sasa nimeishi tayari leo. Alafu moyo unakwambia wewe usitashinda leo. Leo leo. Sijui. Ukiangalia moyo unakupeleka nyumbani kule, unakuta una maharage leo. Sasa chakula leo mchana jioni itakuwaje? Wewe uliishije tangu jana mpaka leo? Ulikuwaje kuanzia jana mpaka leo uliamkaje? Na mbona hukukataa basi asubuhi alipokuambia habari ya asubuhi ukasema sio salama? Wewe ulisema salama. Usidanganyike. Mawazo yasikudanganye, maana adui wa kwanza sio shetani. Adui wa kwanza ni moyo wako, ni mawazo yako. Adui wa kwanza anayeleta shida ya kudanganya, anayekudanganya wewe ni akili zako. Hebu soma tena Wagalatia ile, soma Wagalatia ile, usidanganyike.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
7.
Msidanganyike, msidanganyike, kwa kuhadhihakiwa. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuelewa kutokudanganywa na kutokudanganya, usifikirie Mungu mtu wa kudhihaki. Biblia inasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Mungu hana dhihaka na kazi zako. Haleluya. Umeamua kuuza kula pale, mwambie Mungu, mimi kazi yangu ni hii. Haleluya. Usianze hadhihakiwi. Haleluya. Mungu hadhihakiwi. Unajua dhihaka ikoje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi napenda kusema taratibu ili tuelewane. Watu wengi wamemdhihaki Mungu sana, wanadanganywa sana. Yeye amesema hivi, unajua kinachomkasirishaga Yesu ni hicho tu. Kinachomkasirisha Yesu ni hicho tu, kinamkasirisha sana. Yaani alisema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, si ndio? Na ishara hizi zitafuatana na hao na wachungaji na mitume na manabii, na ishara hizi zitafuatana nani? Lakini unashangaa moyo unakuja unakwambia kwamba mimi siwezi kumwombea mtu akapona, sina karama. Sasa Paulo na Yesu nani mkubwa?
Ombi langu Bwana wangu,
Mwenye majibu amesema hivi, wewe unaweza. Wewe usio na majibu unamwambia Paulo alisema karama. Sasa tunafanyaje hapo? Hivyo vitu vingine viko sawa vya Mungu, lakini tunaviangalia kwamba aliyesema wewe ni nani au ni wewe. Haleluya.
Amen.
Nimezungumza taratibu ili tuelewane. Mungu Yesu anashangaa sana anapokuta kwamba umepewa mamlaka, halafu unafika sehemu mpaka unamuita aje abariki chakula. Anakushangaa.
Bwana wangu,
Nimewapa mamlaka yote duniani na mbinguni. Chochote utakachokifanya kitafanyika. Unaambia Mungu bariki chakula hiki. Atoke huko aliko aje abariki chakula. Wewe umeshinda hata kubariki chakula, mamlaka ile ya nini? Halo. Unasikiliza watu?
Amen.
Yaani Mungu atoke aliko, sijui umemwekaga wapi. Lakini unamuita sasa aje abariki nini? Wewe umepewa mamlaka yote duniani na wapi? Ila mamlaka ya chakula tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hadhihakiwi. Anapokupa mamlaka usianze kumdhihaki. Maana unapomwambia aje afanye kitu fulani, ina maana unamdhihaki kwamba hakusema kweli. Hakusema kweli. Kama ulikuwa hujui badilika. Mungu hadhihakiwi. Unamdhihaki Mungu maana amesema yeye amekupa mamlaka. Mbona huitumii hiyo mamlaka? Unataka itumie yeye tena? Namwambia shetani wewe, toka. Sasa ukifika Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifika sehemu unaanza kubishana na Mungu.
Pepo mchafu anayekimbiaga vitu tofauti tofauti, unaanza kuhangaika naye. Wenyewe mmesoma Qur'ani. Qur'ani inakwambia kabisa kama una majini na mashetani weka kitunguu saumu yanaenda. Hata wewe unapagawa kila siku na mashetani anakimbia kitunguu saumu. Vitu vidogo sana yani. Shetani yuko kazini. Adui yuko kazini. Adui gani? Wewe wa kwako. Sisi hatuna adui. Mimi sina adui. Maana simjui shetani. Maana adui ni mtu aliyekuwa rafiki yako zamani, ndio adui yako. Sasa mimi nilikuwa na rafiki na shetani lini? Anajuana Mungu na yeye. Sababu adui wa Mungu basi adui yao. Mimi simjui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nakataaga kuwa shetani hayupo? Mara nyingine wao wanasemaga na watu, ya shetani mimi kwangu hayupo. Sio kwamba hayupo na kwamba sio kwamba vitu vyote vinavyopita ni sayansi kabisa. Si ndio? Ni maendeleo ya kawaida. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Nazungumza mambo ya juu sana, yanaweza kukuchanganya, lakini ngoja nishuke kidogo. Kwamba Mungu anachotaka usifanye vitu vya dhihaka kwenye mambo yake. Kama umeamua kwamba Mungu anaweza, mwambie Mungu anaweza, usimchanganye na shetani. Usifike sehemu useme shetani ana nguvu wakati una Mungu. Hivi ni vitu vinavyomuudhi sana Mungu, kwa sababu unaposema shetani ana nguvu, unamtaka Mungu wa nini? Nenda kwa mwenye nguvu huyo. Si ndio jamani? Yaani hata mimi mwenyewe moyoni inaniudhi sana. Shetani jamani yuko kazini, ana nguvu sana. Sasa Mungu wa nini wewe? Kwa nini sasa?
Uwe nami.
Kwa nini? Nilifanya mfano kwamba mimi ni mama pale. Sasa tumekaa pale anaanza kusema, "Aise, Kaseja ni mtu mmoja hodari sana." Na tuko wote pale tumekaa pale kitandani. Ananiambia, "Kaseja ni mtu hodari, yaani mwanaume yule pale ana nguvu." Mimi najisikiaje? Kaseja kwa rafiki yangu, lakini mama ndo anamsifu Kaseja, tuko naye pale. Kaseja bwana, Kaseja yaani yuko vizuri sana. Najisikiaje mimi? Sasa Mungu unajisikiaje? Umesimama hapa unasema shetani ana nguvu, wakati unajua kabisa Mungu yuko na wewe ndani yako. Alafu unasema shetani ana nini? Anajisikiaje Mungu? Mchungaji, anajisikiaje Mungu kama sisi tunajisikia vibaya? Mungu anajisikiaje? Msimhubiri shetani madhabahuni, achane naye. Yesu alituambia tumpingeni shetani na atafanya nini? Akakimbia, kumpinga tu. Habari unasema, unajua wewe usipokuja kanisani shetani ana nguvu. Watajuana wenyewe nje na shetani wake. Iwe waachie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hapendi kudhihakiwa. Hizo ndio dhihaka ambazo Mungu hazitaki. Mungu anachotaka ni kitu kimoja. Ukisema Mungu ana nguvu, kaa Mungu ana nguvu. Ukisema shetani ana nguvu, kaa shetani ana nguvu. Ukae kwa shetani ana nguvu, anakusaidia. Na Mungu ukienda kwa Mungu ana nguvu, anakusaidia. Kwa amua hili, maisha ya mtu yamekaa kwenye uchaguzi, watu wa Mungu mliokoka. Maisha ya mtu yamekaa kwenye uchaguzi. Akawaambia Yoshua, chagueni leo mnayetaka kumtumikia, chagueni leo. Kama umeamua kuchagua shetani, chague tu iwe moja tujue umemchagua. Sawa? Kama umeamua kumchagua Mungu, basi kaa umemchagua Mungu moja kwa moja. Nazungumza taratibu sana wala sifukifuki, ili tuelewane kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote unachokipanda ndicho utakachokivuna. Haleluya.
Amen.
Tunaenda hapo sasa. Chochote unachokipanda, kama Mungu hadhihakiwi, lakini ujue chochote unachokipanda ndicho utakachofanya nini?
Utakachovuna,
Apandacho mtu ndicho atakachofanya nini?
utakachovuna.
Huwezi kupanda choroko ukaja kuvuna nini? Mbaazi. Haiwezekani. Ni lazima ukipanda choroko utavuna choroko. Je, wewe unapanda kitu gani? Nilipokuwa nafundisha habari ya kutoa, nilisema angalia kwa habari ya vipimo. Kama unataka kutoa, angalia habari ya vipimo, maana kipimo unachokipimia ndicho atakachokupimia Mungu. Ukipima 200 atapima 200 ya kusukasuka. Ukipima 1000 atapima hiyo hiyo. Nilisema angalia na vipimo. Haleluya. Msiende tu kwa sababu ngoja nitoe tu. Na mchungaji Yesu niona anapeleka mkono kwenye kikapu, ataona mimi sijatoa. Angalia vipimo unapimaje, kwa sababu hiyo ni faida yako. Haleluya. Hiyo ni faida yako, unapimaje? Umepima kiasi gani? Kama huwezi usitoe kabisa, maana hujui vipimo. Utachanganya vipimo. Ndio maana umechanganya vipimo Vipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichanganye vipimo, ujue napeleka leo 200 kanisani. Kama napeleka 200 kanisani, nikirudi nitapata 200. Maana amesema mwenye kipimo kile kile upimiacho ndicho atakachokupimia. Ndio alisema hivyo. Au nimesema mimi, watumishi wa Mungu? Mchungaji, nimesema mimi vipimo hivi. Sasa kama amesema Mungu, naomba tujihadhari na vipimo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake tunapopanda tujihadhari tunapanda nini? Kupanda kuna aina nyingi za kupanda. Kuna kupanda kwa maneno, kuna kupanda kwa utoaji.